Habari za sasa hivi mtumishi?
Salama kabisa.
Hongera kwa album Review.
Nashukuru.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri. Japo nimechoka lakini Mungu mwema.
Pole sana. Kwanza, kwa nini The Journey? Kwa nini safari?
Ni kwa sababu ya namna tu ya maisha jinsi yalivyo, kila mtu ana safari yake na kuna aina za safari zinafanana. Namna tunavyoishi, mapito, majaribu, maumivu, uchungu, vitu vyote hivyo. Kwa hiyo vyote hivyo ni safari ya kuelekea mahali fulani. Yeah.
Mtumishi, kuandaa album si mchezo ama sio kitu kidogo. Imekuchukua muda gani wewe kukamilisha hii The Journey ambayo sasa hivi tayari ipo kwenye digital platform zote?
Mwezi wa kwanza nilikuwa na rekodi, nilikuwa niko studio. Mwezi wa pili mixing zikaanza na kule marekebisho baadhi ya vitu vichache. Mwezi wa tatu mixing na nini na mastering, lakini ile tuseme miezi kama miwili hivi nilikuwa na rekodi tu. Yes.
Kama ambavyo umesema kwamba safari zetu huwa zinafanana, mapito ni mengi. Pengine huyu mtu ambaye anasikiliza The Journey, ambaye akiwa anasikiliza, unategemea huyu mtu apate nini kupitia hiyo safari ambayo humo ndani ina vitu vingi ambavyo umevizungumza?
Safari mwisho wa siku nampeleka kwa Kristo. Nampeleka mtu kuokoka sasa na kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu mambo yote haya, vitu vyote, mizigo yote, uchungu yote ni mizigo ambayo mtu ameibeba. Yote hayo, lakini mwisho wa siku kuna mtu ambaye anaweza akamtua mizigo yake na kumfanya awe na amani tena, kwa sababu mzigo, kama mtu ana mzigo fulani ndani yake, hauwezi kumpa amani, hauwezi kumpa furaha. Kwa hiyo mimi naanza naye safari, tunaenda, tunaenda, tunaenda mpaka anapotakiwa kufika.
Na pengine tuzungumzie mapokezi ya albamu hii, kwa sababu unajua una album nyingi. Mapokezi ya hii album mpaka sasa hivi tunazungumza, umeonaje?
Mapokezi ni mazuri, namshukuru Mungu. Shuhuda ni nyingi. Watu wengi wananipigia, wananitumia message kwa namna ambavyo hii albamu inagusa maisha yao. Kwangu mimi hicho ni kitu kikubwa sana sana, na ndio kwa neema ya Mungu pia kesho tunaachia
Video.
video ya wimbo wa kwanza kutoka kwenye album ya The Journey,
Nyimbo namba 4 pia utatuambia ni kwa nini umeamua kuifanyia video na sio namba 1, na ni nyimbo inaitwa Mwokozi kama sijakosea.
Mwokozi. Ni okay, nimeshafanya video tayari, ziko tayari.
Oh, wow.
Video ziko tayari. Video ziko tayari. Kwa hiyo tu ninakuziachia tu, nikustoa tu, lakini ziko tayari video.
Na pia wakati tuna review album umesema kwamba zingine zinakuja kwa muundo wa movie. Yani kwa nini umeamua kuja na mtindo huo pengine?
Kwa sababu huwezi kuzielezea kwenye wimbo, yani tu wimbo ukatoka ukaanza nini. Ndio unaweza kuelezea, lakini kwa kile kitu ambacho nakitaka kukielezea kitatoshea sana nikifanya short film. Tofauti kwa kushindana. Lakini ninaamini walioandaa wana nia nzuri. Walioandaa wana nia nzuri. Na ni kama tu kuwa appreciate watu wanachokifanya. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wala sina shida nazo. Sina shida nazo. Nikipewa sawa, nisipopewa pia sawa. Yani kwa chochote, kwa sababu sio kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu, sio kitu ambacho wakati naanza huduma nilisema kwamba kitakuwa kipaumbele kwangu, wala sikujua kama kitakuja kutokea kwenye maisha yangu.
Upo tayari kwa yote?
Kwa hiyo nikikipata sawa, nisipokipata sawa. Kikubwa ni injili tu iendelee kuhubiriwa. Wala hii kitu wala kisiwe na mambo mengi, mijadala mingi. Injili iendelee kuhubiriwa. Hizi tuzo zinatolewa na wanadamu. Mungu anayo ya kwake ni noma sana. Ya kwake ni ya Mungu ni noma. Tuzo ya Mungu. Ala la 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 la.
Waipokea?
Sana nyingi. Za Mungu. Nyingi sana.
Ilikuwaje?
Unajua hakuna mwanadamu anaweza kukulipa. Si unajua? Ila Mungu na kuna namna analipa. Mungu kuna namna anatoa baraka zake kwa kupitia huduma mtu, yani kwa kupitia hicho ambacho unakifanya. Mungu kuna namna anatoaga vitu vyake. Lakini pia watu wanapoandaa hivi vitu pia nao tusiwaseme kwamba wanakosea.
Mimi ni kama mwanajeshi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa unachokiona kwenye maisha yangu ninachokifanya, anayegharamikia ni Mungu. Mungu anatumia watu na wale watu wanatoa, na unaona hivi ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sijaingia hasara yoyote. Unachokiona kama kiingia hasara ni Mungu ameingia hasara, na Mungu wangu aingiagi hasara. Kwa sababu kinachotafutwa ndugu yangu sio views. Inatafutwa roho ya mtu mmoja iokolewe. Kwa hiyo tukitafuta views tukasahau kutafuta roho, tunakuwa tumetoka nje ya lengo. Unakuwa mwanajeshi ambaye huna shabaha.
Unapokuwa unaandika nyimbo, unakuwa unazingatia nini, mtumishi wa Mungu? Kwa sababu nasema hivi, sometimes unaweza ukapata wimbo pengine kwa mafunuo tofauti, ukatumia lugha tofauti. Nitakurudisha nyuma kidogo hapo, wakati mtumishi wa Mungu Joel Lwaga anaachia Olodumare, watu wengi walizungumza mambo mengi kwamba ni lugha ya kishetani, ni nyimbo za kishetani. Unapokuwa unaandika wewe binafsi nyimbo, huwa unazingatia nini sana kwa watu wako?
Nazingatia kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiruhusu nikifanye na nikiseme, uvuvio nyuma ya kile kitu ninachokifanya. Kwa hiyo hiko ndio kitu cha kwanza kabisa. Lakini pia research ya vitu, maneno, kama nataka nitumie lugha fulani, lazima nifanye research ya hicho kitu, nikijue, nikielewe, hii inamaanisha hiki, inamaanisha hiki, basi. Lakini nawauliza watu wenyewe wenye hiyo lugha, hii ikoje, hii ikoje, Kwa sababu kwenye wimbo wangu kuna nyimbo nimetumia lugha za Nigeria pia, za Ghana.
Na kwa nini mnatumia hizo lugha za Kiswahili hazitoshi?
Za Kiswahili sisi tunazitumia.
Lakini mnapokuwa mnaingiza.
Hivi tunajua hata wenzetu wanatumiaga lugha ya Kiswahili pia kwenye baadhi ya maneno.
Sawa, tuhitimishe tumalize. Siku ya kesho video inatoka na nimeona sana pale baadhi ya comment watu wanasema mtumishi umeanza kuigiza, mbona tutetea movie, vitu vingi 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 sana. Ni kitu gani special katika huo wimbo na kesho saa ngapi utakuwa umeachia?
Kesho saa 4 kamili asubuhi wimbo utakuwa, video itakuwa imetoka. Lakini pia ni wimbo tu mzuri wa baraka ambao naamini kuna mtu mmoja atabarikiwa nao.
Barikiwa.
Atabarikiwa nao na maisha yake yatabadilika.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tunashukuru.
Nashukuru sana.
Hongera.
Asante sana.